Kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Hii sasa alikuwa na uhakika kwa sababu kama wote wameisha na kumebaki moja, manake na Mungu ameniambia kuna mtu hapa. Kama amekataa wengine wote, manake lazima katakuwa ni yako. Umeelewa sasa?
Mm.
Ndio maana nasema hatutaketi wala tutakula kwa sababu uhakika. Sasa jiulize wewe, unakutana na watu, unakuja kanisa kama ABC, kila binti hapa anampenda Mungu, kila binti anatoa ushuhuda wa mabadiliko.
Mhm.
Imagine. Eh? Unaweza ukaelewa ulivyo na kazi kubwa ya kuchagua. Sasa wewe chagua mwenyewe uone. Kumbe kuna mtu bado anaendelea na matengenezo. Hiyo kazi utamsaidia Bwana huko ndani.
Mm.
Okay. Aha, okay. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete kwa sababu ataketi atakapokuja. Basi akatuma mtu naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu. Kumbe Mungu hawezi kupa kibaya. Tuendelee tena kutaja sifa zake. Mwenye macho mazuri. Na umbo lilikuwaje? Hapa nataka kujibu swali la watu wanaosema ukisema Mungu akuchagulia anaweza kukupa ambacho hutaki. Ni uongo. Ni uongo. Hadi hapa mmeona macho mazuri, umbo la kupendeza.
Ehe.
Unataka kuniambia nini?
Ndio. Eh.
Sio kwamba Mungu hajui vizuri.
Kaviumba mwenyewe kwanza.
Aya, au halafu kwa hiyo mtu anasema unajua unaweza kumwambia Mungu akuchagulia afa akakuletea mtu ambaye hata wewe ukimwangalia unasema Mungu hata kupiga naye picha naogopa. Ni uongo. Ni uongo. Mungu anajua maandiko, Mungu anajua haja ya moyo wako. Maandiko yanasema nawe utajifurahisha kwa Bwana naye atakupa haja.
Sawa. Sawa.
Haiwezekani yani wewe naturally unapenda mtu anaeleweka alafu Mungu akuletee kiumbe cha ajabu. Haiwezekani. Sema tu. Shetani atakuwa anajaribu kutumia hiyo opportunity kuletea viumbe unavyovipenda vinavyoonekana kama huyo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo unaweza kufikiri ni Mungu amejibu, kumbe ni shetani ameleta. Tofauti kati ya Mungu kujibu na shetani kuletea. Shetani atakuletea watu.
Mm.
Analeta kabisa wanaonekana kama wenye mfano wa utauwa, ila wakizikana nguvu zake.
Yes. Mm.
Wapo. Kwa hiyo ukimwangalia kwa haraka unasema ya jamani, Mungu huyu alivyo mwaminifu. Sasa amenipa mwimbaji.
Mhm.
Kanipa mwalimu wa neno. Kwa hiyo mwalimu wa neno mwenyewe anahitaji karakana na analala anaangalia pornography. Wewe ndio umetoka huko, alafu yeye ndo ameingia sasa. Yaani wewe kwenye stage ya kuteseka na pornography. Wewe ndio umetoka unashuhudia Bwana amenitengeneza. Bwana ni wa ajabu, mimi nilikuwa nimeshakuwa kama chizi. Okay. Anakuleta sasa, umekutana na chizi anayeweza kuhubiri neno. Tumwamini Mungu.
Mm.
Kwa sababu angalia Daudi kalikuja vigezo bado kalikuwa navyo kama vya wale watu.
Mm. Mm.
Kana macho mazuri, umbo lake lilikuwa la kupendeza.
Mm.
Bwana akasema ondoka umtie mafuta, maana huyu
Ndiye. Amen.
huyu ndiye. Umeona haya mambo?
Mm.
Kwa hadi hapa nafikiri umeelewa vizuri.
Yes.
Tafadhali msije mkafikiri kwamba eti Mungu akikuchagulia au ukiyafuata mapenzi ya Mungu yatakuingiza kwenye matatizo. Kuna wakati Mungu anaweza akaruhusu apime uvumilivu wako, apime moyo wako, akakuletea kabisa hata mtu anaonekana kwa haraka haraka ni kama amepinda pinda, lakini kumbe ndani ana potential ya kunyoka. Kwa hiyo kwa haraka ukasema ila Mungu jamani, ila kweli mimi nilikuwa nataka mtu ambaye tayari nikiangalia Pastor Nick na Rose wanavyohubiri pamoja, yani natamani mtu ambaye yuko on fire, akutana na mimi fire mbili, tukiingia kwenye ministry tuko. Mungu anaweza kukuletea tu mtu mzuri kama mke wangu. Kwa haraka umuone akihubiri kokote, ila kumbe Mungu anamchonga kimya kimya. Mke wangu, sababu japo kwa nini nilijua mke wangu ni sahihi, mbali ya kwamba wakati nilipofahamia naye, imagine unafahamia na mtu anakuwa rafiki yako, unakwenda kwao kumsalimia, anatoa notebook, anakuonesha ndoto zake alizoandika tangu 2005. Ilikuwa 2013, 13 na 14, 14. Anakuonesha ndoto. Alafu yale aliyoandika mimi nasoma na maandiko aliyoandika ndio kitu ambacho na mimi nimepewa. Kila kitu hadi maandiko. Mpaka Bwana asemeje sasa? Tukatoka hapo. Sasa kinachokuja kingine ni kwamba mimi tayari nahubiri kwa haraka haraka, na mimi napenda mtu awe active ambaye tayari anajiengage kwenye hivi.
Mm.
Sasa mke wangu anasoma multimedia and video technology. Na anachosoma yani. Kwa hiyo alafu na anapenda kwa sababu kuna picha yangu moja niliupload ambayo mke wangu ameshika kamera ile kubwa.
Mm.
Ndio anachopenda, alikuwa anapenda. Akukutana anakuambia na Nataka nianze kutengeneza Christian movies, sijui nini, short movies, short stories za Kristo zinazofundisha. Huko nakwenda kufanya nini mke wangu? Yaani mimi kwa haraka, ukiangalia haraka mimi nataka mtu ambaye ananyoka moja kwa moja kama mimi. Lakini yale maandiko, yaani kupatia vision alionayo exactly ya kwangu nataka nini? Haya mengine najua tutakwenda vizuri. Haya, standard zingine, watumishi wa Mungu anavyowaheshimu, hana maneno, hawezi kumsema mtumishi wa Mungu vibaya, anajua watu wengi wa Mungu. Yeye kuna watumishi wengine hadi yeye aliniintroduce kwa nilikuwa siwafahamu. Sasa unaona kwamba ndege wa namna moja ruka pamoja. Ni kweli kwa wakati alikuwa afanya. Utamwona retreat atakapokuwa anafanya mambo. Ndio utaamini kwamba nilikosea au nilipatia. Hata wale waliokuja kwenye madarasa ya hatima.
Mm.
Mimi mwenyewe nakaaga nasikiliza. Mungu amenibariki wewe. Sisemi kama wale wachungaji wengine wanavyosemaga. Ndio wachungaji anasema yani mke wangu mrembo pita hapa. Kumbe huko anasema lakini ningelijua nisingewahi. Mimi sisemi kwa mimi na waka najua. Kwa sababu imagine Mungu anaweza kukupa kitu ambacho unakitaka lakini kwa namna ambayo anajua hata uwezo wako wa ku. Anyway, nisikilize. Sometimes unaweza kupewa zawadi. Zawadi, unafahamu zawadi? Zawadi sio zawadi zote zinakuwa open. Zawadi nyingine inakuwa kwenye gift paper. Sasa kwa haraka unaweza kupewa zawadi ikiwa kwenye gift paper alafu ukasema sasa hili jitu jeusi amenipa na nini? Kumbe humu ndani ndo kuna Biblia. Wewe unataka Biblia? Lakini imeletwa kwenye kasha jeusi. Sasa wewe kwa ujinga wako unaweza kusema hii sio yenyewe. Kumbe ulikuwa na wajibu tu wa wewe kulipa gharama ya kuifungua, kumchonga, kumtengeneza, kuwa baraka kwake, kumuaminisha ambacho unakiona. Alafu baada ya muda watu wataanza kusema, yaani hawa, Mungu aliwachagua. Yeah. Haianzi siku moja. Kikubwa tu ni uwe na uhakika kwamba huyu ndiye, kama alivyosema Bwana Samueli pale, huyu ndiye. Pointi ya msingi kwa wale vijana na watu mnataka kuoa hapa, tafadhali nikamata ile jambo nililosema. Mungu hawezi kukupatia kitu ambacho kweli. Yeah. Of course na mimi nilikuwa na conditions zangu za aina ya mke na nitaka hata muonekano, nisidanganye. Nilikuwa najali sana rohoni, lakini hata pia na mimi na aina yangu ya moyo nataka vitu vya namna gani. Kwa hiyo Mungu hakunipunguzia hata kimoja.
Mm.
Mingine siwezi kuongea.
Ah, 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 ah.
Mungu ni mwema jamani. Mungu huyu. Tuendelee. Okay, kwa point ya msingi, kwa nini nimesoma Samueli wa kwanza hiyo? Nilitaka ujue ya kwamba Daudi hakuwa namba moja mbele za wazazi, hakuwa namba moja.
Mm.
Sawa?
Mm.
Ndio maana hata aliposema Yese akaleta watoto wake, yaani maana yake alipoleta watoto alileta saba. Daudi sio, yaani ni mtoto lakini sio mtoto. Yaani maana yake hata kwenye orodha ya kitu cha muhimu kama hiki, hata wazazi hawana imani. Imagine Mungu amemwamini, wazazi hawamwamini. Kwa hiyo Mungu anaposema nami nitamjalia kuwa mzaliwa wa kwanza kwenye Zaburi ya 89 tuliposoma, ujue kabisa kweli ni majaliwa. Sio kitu cha nitamjalia kuwa mzaliwa wa kwanza. Ni kweli, maana yake nitamfanya kuwa namba moja. Ni kweli, maana yake kule nyumbani wa namba 0. Kuanzia kwenye familia. Aya, nabii wa Mungu ambaye tulitegemea kwamba atakayemtia moyo Daudi, kesha watia moyo ambao wanaonekana kwa nje, kaanguka kwenye mkumbo wa baba yake. Kama si Mungu, Daudi asingekuwa mfalme.
Yes.
Kama si Mungu, Daudi asingekuwa namba moja.
Mm.
Ndio maana nikwambia unahitaji hayo mafuta. Nimemwona Daudi ni mtumishi wangu, nimemtia. Weka mkono juu, sema Roho Mtakatifu, ninaomba mafuta yako ya kuwa namba moja.
Mafuta. Roho Mtakatifu, ninaomba mafuta yako ya kuwa namba moja.
Haijalishi familia yangu hainiamini, jamii hainiamini, ninakuamini Mungu unayeweza kumfanya mtu kuwa na mafuta yako halisi ya Roho wako Mtakatifu yaje juu yangu mchana wa leo, na historia yangu ibadilike katika jina la Yesu.
Haijalishi familia yangu hainiamini, jamii hainiamini, ninakuamini Mungu unayeweza kumfanya mtu kuwa namba moja. Mafuta yako halisi ya Roho wako Mtakatifu yaje juu yangu mchana wa leo, na historia yangu ibadilike katika jina la Yesu.
Aya, anza kuomba kwa dakika mbili. Katabashatalaba rika kosakaramanda labasikaraba roko shekeri andamakayaba rakoko sekari antamaya roto shekeri antamakayaba.
Rabashakatariko raboyando lindo rianta rabayanta karabo shakatariko bayanda rege bayando rindo rianta layanta karabashakataraboyando riko rabayando liga bayanta Telebosha, Karabayando lianda, Rapasha katarabosha, Karabayando liga bayanda, Rapasha katarabaya, Rikorianda layanto, Legedeboyanda, Karabasha katalabosha, Riko rabayando lianda lege bayanto, Riko rabayando liga bayanda, Karabasha kataraya, Reke payando lianda, Rabasheke delebosha, Rabasha katalabosha, Rapashando liga bayanda, Karabosha katayanda, kwa jina la Yesu Kristo hai.
Hata kama wanadamu hawaniweki kwenye Hata kama vigezo vya nje vimekataa, Mungu ukiamua hakuna kunizuia kuwa namba moja. Kama ilivyokuwa kwa Daudi, vigezo vilikataa, wazazi walimkataa, nabii alikosea, lakini Bwana wewe uliyemchagua ulisema uangalii kama wanadamu, wanadamu angalia umbo la nje, ukafanya unavyojua, ukaangalia ulichowekeza ndani yake kama sababu ya kumpa nafasi ya kwanza. Kwa jina la Yesu aliye hai, kila mmoja aliyeko hapa na anayetazama, wote umewekeza ndani yetu, umeweka karama, vipawa, vitu vikubwa vya kufanya kuwa namba kwenye maeneo yetu ya wito.
Oh rabasha katarabosha, Karabashando liga bayanda, Rapasha katarabosha, oh rabasha kataya, Karabashanda layanto, Riko rabayando lianda.
Kwa jina la Yesu aliye hai, nguvu zako ziachiliwe juu yetu, juu ya kila mmoja, kwa jina la Yesu aliye hai.
Anointing Bwana Yesu ya kuwa namba moja katika eneo langu la wito kwa jina la Yesu Kristo hai.
Tufichue kutoka machungani, tufichue kutoka mahali ambako tumefichwa, tufichue kutoka mahali ambako tumekatiwa tamaa na kuwekwa na wanadamu, kwa jina la Yesu.
Rapasha katarabosha. Anointing Bwana Yesu ya kuwa namba moja Bwana katika eneo langu la wito kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kama ambavyo Daudi alikuwa ametengwa, amewekwa mahali ambako hayupo kwenye orodha, hata wakati wa uchaguzi wa mfalme yeye hakuwepo.
Anointing Bwana Yesu ya kuwa namba moja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh rabosha kataya karabayando lianda legebeyanda kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa jina la Yesu Kristo hai.
Baba, nafasi yangu imechukuliwa na mtu mwingine, hata kama nafasi yangu imechukuliwa na mtu mwingine, hata kama kuna mtu mwingine ameaminishwa akawekwa mahali pangu, kwa sababu sina elimu, kwa sababu sina fedha, kwa sababu ya familia nayotoka, rakapasheketekaba.
Anointing Bwana ya kuwa namba moja, anointing Bwana ya kuwa namba moja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh rabashe kete kepayando lianda lagabayanda.
Baba, ninakubaliana na Roho Mtakatifu na nguvu zake.
Oh rikarabayanda rayanto legebeyanda rabashakata rabayando.
Mafuta yako yaje juu yangu, mafuta yako yaje juu ya kila mshirika.
Oh rikapayanda rabaya.
Rakabasaka rekokotaba rakokorebosha reakandarabasaka.
Oh riko rabayando. Oh rabasha kata likebali geberi korianda.
Nguvu iliyomtoa Daudi kwenye kuchunga iachiwe sasa, hiyo nguvu iachiwe, haya mafuta yaachiwe sasa, yaje juu yako.
Oh karabashakata. Oh rikarabayando lianda. Oh rapashakata rabaya. Oh rabayanda rabayando.
Grace, grace, mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu yaje juu yako kwa jina la Yesu aliye hai.
Karabashekete. Oh riko rabayando liga bayanda. Rabashanda rabayanda rayanta lege bayando.
Rakokosagadabasha rekekaramantaya rakokoramantaya rokokorimayata rakadabahate rakakorabaha rakahandeleha rikagadaraha rakokosataha rakahantayaha makokorabaha rakakataraha rikaboshakata.
Oh rakashekete yanda. Oh rapasha kataya. Oh rikorianda rayando. Rabashanda rayanto lianda rayanta rayando lege bayanda. Riko rabayanto lianda. Rapashanda rabayanda. Oh rikarabayanda layanta.
Mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu ya kufichua kutoka uliko, mahali ambako uliwekea mipaka.
Shakata labosha. Karaba shakata labosha. Rapashanda layanto lege bayanda. Riko rabayanda.
Mungu avunje hiyo mipaka kuanzia muda huu, uonekane waziwazi, uwe dhahiri, na mafuta yaje juu yako mchana wa leo kwa jina la Yesu.
Oh shakata rabosha. Amina. Oh shakata labaya. Karabayando. Rikashanda Oh rikarabayando. Rikeshendeleando.
Asante Bwana,
Karabashakata. Rikush.
libarikiwe jina la Yesu, na kila mmoja mpigie Yesu makofi. Unaweza hata kama hujasikia mtikisiko, hujasikia moto, no, don't worry. The kingdom of God is not in words, but the power and demonstration of the Spirit.
Yes.
Kuna jambo limetokea rohoni. Haijalishi ulikuwa wapi, utakaa kwenye nafasi yako.
Amen.
Nasema utakaa kwenye nafasi yako.
Amen.
Tuendelee. Sasa jambo jingine. Ni mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu ya kwamba kila mtu aliyeokoka awe namba moja. Ni mapenzi ya Mungu kabisa. Usije ukasema hivi, isije kawa ni roho ya kujiinua, ni roho ya kutamani vitu ambavyo sivyo. Kila mmoja anie, asimie makuu kupita impas. Sababu unajua kuna maandiko kama hayo ambayo ni ngapi hiyo? Warumi 12 mstari wa 3 nasema mtu kila mmoja asimie makuu kupita impasavyo. Nisikilize, hakuna mtu ambaye anapaswa kuwa mdogo kwenye ufalme wa Mungu.
Amen.
Narudia tena, yani hata kama unahisi ukiangalia kwa haraka unasema mimi siwezi kuwa mchungaji, utakuwa mchungaji wa tofauti. Ukiangalia unasema siwezi kuwa mfanyabiashara, utashika pesa, utabadilisha maisha ya watu kwa mikono yako, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mimi nakwambia tunamwomba Mungu acheleweshe kuja kwa Yesu miaka 5. Kila aliyeko hapa, watu watakwambia unatumia nguvu gani.
Mm. Amen.
Utaona tu.
Mm.
Utaona tu. Mungu huvinua vitu vipumbavu ili avidhalilishe vyenye hekima.
Mm.
Mungu huvinua vitu vinyonge ili aviaibishe vyenye nguvu. Hakuna umri hapa. Maana naongea na kila mtu, naongea na baba, naongea na mama Parange, naongea na mtu anayefikiri. Hata kama ujana wako haukwenda vizuri, uzee wako utafuta rekodi za ujana. Mwamini Mungu na neno lake. Sasa Daudi alikuwa mtoto wa nane kwenye familia, hakuwa kwenye orodha waliotarajiwa kuwa wakuu. Hiyo ndo ukweli. Wazazi wake hawakutegemea lolote la maana kwake. Hawakumleta hata eneo la kuchagulia mfalme mpya. Tumeona mpaka alipotuma Samueli kwamba mleteni. Lakini wazazi wenyewe waliopaswa kumuunga mkono, waliopaswa kusimama naye na kusema kwamba we ni mkuu, we ni wa tofauti, Mungu hajawahi kuumba mtu wa kawaida, wote hawakumpa support. Hata baada ya kupakwa mafuta mbele ya wazazi na ndugu zake.